إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu Waislamu, khutba iliyopita ilianza kwa makatazo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya at-tashbik baina al-asabi. Napenda kuelezea kidogo makatazo haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya mtu kufanya tashbik baina al-asabi. At-tashbik baina al-asabi ni mtu kuingiza vidole vyake, vidole akavipatanisha hivi, hii inaitwa at-tashbik baina al-asabi. Jambo hili Mtume amelikataza wakati mtu anakwenda msikitini kwa ajili ya sala na wakati mtu yuko msikitini anangojea sala. Mtume amekataza at-tashbik baina al-asabi wakati mtu ametawadha nyumbani anaelekea msikitini kwa ajili ya sala, kadhalika mtu akiwa yuko msikitini anangojea sala. أخرج الإمام أحمد في مسنده وأبو داود والترمذي والنسائي في سننهم من حديث كعب بن عجرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا توضأ أحدكم فأحسن وضوءه ثم خرج عامدا إلى المسجد فلا يشبكن بين أصابعه فإنه في صلاة. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, akitawadha mmoja wenu akaufanya uzuri udhu wake, akatawadha sawa sawa, kisha akatoka nyumbani hali ya kusudia msikitini kwa ajili ya kusali, fala yushabbikanna baina asabi'ihi, asipatanishe baina ya vidole vyake, kwani yeye yuko ndani ya sala. Al-Allama Al-Mubarakfuri rahimahullah fi sharhihi ala Sunan at-Tirmidhi yaqul: wal hadith fihi karahiyatu at-tashbik min waqti al-khuruj ila al-masjid lis-salah. Hadithi hii ina umakruhu wa kufanya tashbik tangu wakati mtu anapotoka nyumbani kuelekea msikitini kwa ajili ya sala. Fihi karahatu tashbik min hini al-khuruj ila al-masjid lis-salah. Thumma qala wa fihi annahu yuktabu qasidan, yani yuktabu qasidu as-salah ajru al-musalli min hini khurujihi ila baitihi min baitihi ila an yauda ilayhi. Anasema pia hadithi hii ni kwamba anayekusudia kusali Anaandikiwa thawabu za mwenye kusali tangu anapotoka nyumbani kwake mpaka anarudi. Fihi annahu yuktabu qasidu salati ajru almusalli min hini khurujihi ila baitihi ila an yauda ilayhi. Hadithi pia inaeleza kwamba mwenye kukusudia sala msikitini anaandikiwa thawabu za mwenye kusali tangu anapotoka nyumbani kwake mpaka anaporudi nyumbani kwake, anaandikiwa kwamba thawabu za mwenye kusali. Kwa hiyo ile tashbiki imekatazwa kwa sababu mtu anayekwenda msikitini kwa ajili ya sala au mtu yuko msikitini anangojea sala, huyu anapewa thawabu za mwenye kusali, yuko ndani ya sala, asiweke vidole vyake hivyo. Lakini tujue kwamba kuna hadithi ambazo zimepokewa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam shabbaka baina asabihi fil masjid, aliweka vidole vyake ndani ya msikiti, alifanya hivyo. Wanasema maulama, aljamu baina hadhihi alahadith, kufanya jamii baina hadithi hizi za kukataza na hadithi hizi ambazo Mtume alifanya hivyo, kama hadithi ya Abi Musa al-Ash'ari fi al-Bukhari anna Rasul Allah sallallahu alayhi wasallam qala al-mu'minu lil-mu'min kalbunyani yashuddu ba'dahu ba'dha wa shabbaka baina asabi'ihi. Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Muislamu kwa Muislamu mwenzake ni kama jengo, yashuddu ba'dhuhu ba'dha, baadhi yake hutilia nguvu baadhi nyingine. Almu'min lilmu'min kalbunyani yashuddu ba'dhuhu ba'dha, Muislamu kwa Muislamu mwenzake ni kama jengo, baadhi yake hutilia nguvu baadhi nyingine. Yakulu Abu Musa washabbaka baina asabihi, Mtume akashabik akapatanisha baina ya vidole vyake. Wanasema maulama, Mtume alifanya hivi kwa njia ya tamthili, kwa njia ya kufananisha, kutoa mfano huo wa Muislamu kwa Muislamu mwenzake. Kwa hiyo Mtume alifanya vile kwa sababu yenyewe ni kutoa mfano baina ya Muislamu na Muislamu mwenzake kwamba wanatiliana nguvu, ndiyo Mtume akatolea mfano huo wa tashbiki. Lakini hadithi zilizokataza zinakataza kwa njia ya mchezo, mtu anafanya vile kwa njia ya mchezo. Maulama wanasema kadhalika hadha min amali shaitan, at-tashbik fi al-intidhar au fi intidhari as-salah, hadha min amali shaitan, ni katika vitendo vya shaitan mtu kutia vidole vyake hivi wakati anangojelea sala. Ndugu zangu Waislamu, idhan kwa vyovyote ni makatazo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufanya hivyo wakati unangojea sala au wakati unatoka nyumbani na udhu wako unakwenda kusali. Lakini pia tujue kwamba jambo hili limekatazwa katika wakati huo peke yake. Baada salah yajuzu, baada ya sala yajuzu mtu kuweka vidole vyake hivyo. Baada ya sala nje ya msikiti yajuzu kuweka vidole vyake hivyo, maadam tayari sala yake imeshakwisha, maadam ameshasali. Idhan katazo hili linakuja wakati mtu ameshatawadha anaelekea msikitini kusali, au wakati yupo msikitini anangojea sala, ndipo Mtume alivyokataza at-tashbiku baina al-asabi'. Wallahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, Allah ametuwekea katika mwisho wa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani faradhi ya zakatul fitr. Zakatul fitr tumewekewa mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, kila Muislamu atoe zakatul fitr. Zaka hii ameifaradhisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi zake sahihi, na jambo ambalo amelifaradhisha Mtume sallallahu alaihi wasallam Au ameliamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kama lililoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: man yuti'i ar-rasula faqad ata'a Allah wa man tawalla fama arsalnaka alayhim hafiza. ويقول الله سبحانه وتعالى: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب. Alilokuleteeni mtume fakhudhuhu, likamateni mlifanye. Wama nahakum anhu fantahu, na alilokukatazeni nalo liwacheni. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufaradhishia zakatul fitri kwa kila Muislamu. Fi sahihain عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال صلى الله عليه وآله وسلم: فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر صاعا من تمر أو صاعا من شعير على العبد والحر والذكر والأنثى والصغير والكبير من المسلمين. Mtume sallallahu alaihi wasallam amefaradhisha zakatul fitr, pishi ya tende au pishi ya shair kwa mtumwa na muungwana na mkubwa na mdogo na mwanamume na mwanamke. Kila mmoja lazima atoe zakatul fitr. Wazazi wawatolee watoto wao zakatul fitr na watolee wake zao zakatul fitr. Kila mmoja katika Muislamu, awe ni mtumwa, awe ni muungwana, awe ni mwanamume, awe ni mwanamke, awe ni mdogo au mkubwa. Na kiasi cha zakatul fitr kama wanavyoelezea baadhi ya maulama ni takriban kilo 2.5 ya chakula, kilo 2.5 ya mchele au kilo 2.5 ya unga. Almuhimu chakula iwe ni kilo 2.5 kwa kila mmoja, kila mmoja kilo 2.5. Hikma ya zakatul fitr ni kuwalisha na kuwafanyia ihsan mafakiri, wale mafakiri ambao hawana uwezo wa chakula, ni kuwafanyia ihsan na kuwapa chakula ili wafurahike katika mchana wa Idi, na ili washirikiane na wale wenye uwezo kula vyakula kama vyao. Hii ni moja katika hikma ya kuwekewa zakatul fitr. Lakini pia katika hikma ya zakatul fitr, tuhuratul lisaim min al-laghwi warrafath, ni kumsafisha huyu saim, huyu mwenye kufunga, na uchafu na upuuzi aliyeufanya katika mwezi wa Ramadhani. Zakatul fitri inamsafisha kila mmoja na ile saumu yake ya matata matata, saumu yake ambayo ina upungufu. Zakatul fitri inakamilisha upungufu huo. Hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma fi Sunan Abi Daud يقول: فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم طهرة للصائم من اللغو والرفث وطعمة للمساكين. Mtume sallallahu alaihi wasallam amefaradhisha zakatul fitri kwa ajili ya kuwapa chakula maskini, lakini pia kwa sababu na kwa ajili ya kumsafisha mwenye kufunga na uchafu na upuuzi aliyoufanya katika saumu yake. Kadhalik wanaelezea maulama pia katika hikma zakatul fitri ni kushukuru neema ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kuweza mtu kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani na kufanya aliloweza katika a'malu saliha. Kutoa zakatul fitr ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema hizo nyingi anazotupa. Ndugu zangu Waislamu, zakatul fitr wakati wake bora ni asubuhi ya siku ya Idi kabla ya sala ya Idi. Kabla ya sala ya Idi ndiyo wakati muwafaka, wakati bora wa kutoa zakatul fitri, asubuhi ya siku ya Idi kabla ya sala ya Idi. Walidhalik hadith Ibn Abbas yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam: faman addaha qabla as-salah fahiya zakatun maqbula Wa man addaha ba'da as-salah fahiya sadaqatun min as-sadaqat, mwenye kuitoa zakatul fitr kabla ya sala Idi, hiyo ndiyo zaka ambayo imekubaliwa, na mwenye kuitoa baada ya salatul Eid, basi hiyo ni sadaka kama sadaka nyingine. Idhan ni wajibu kutoa zakatul fitr kabla salati Eid al-Fitr, kabla ya sala Idi mtu tayari ameshatoa zaka yake. Ama kuichelewesha bila udhrin ni madhambi na ni haramu. Kuchelewesha zakatul fitri ila baada salati al-Eid ni madhambi. Ndugu zangu Waislamu, zakatul fitri ni chakula kama ilivyokuja katika nasi ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sa'an min tamr au sa'an min sha'ir. Sasa kuna baadhi ya watu wanabadilisha, badala ya kutoa chakula wanatoa pesa, wanatoa thamani ya chakula kile. Maulama wanakataza jambo hilo kwa sababu lina khalif nasi ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah يقول ولا يجزئ إخراج قيمة الطعام لأن ذلك مخالف للنص. Haitoshelezi kutoa thamani ya chakula cha hii zakatul fitri, kwani hilo lina khalif nasi ya hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sheikh Al-Albani rahimahullah يقول الذين يقولون بجواز إخراج زكاة الفطر أو صدقة الفطر نقودا فإنهم مخطئون فإنهم يخالفون النص. Wale wanaosema kwamba inajuzu kutoa thamani ya chakula ya zakatul fitri wanakosea, wamekosea, kwani wanakhalif nafsi ya hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sheikh Abdul Aziz bin Baz rahimahullah anasema ma na'lamu anna ahadan min ashabin nabiy sallallahu alayhi wasallam akhraja nuqudan fi zakati alfitr. Anasema hatumjui yoyote katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba alitoa pesa katika zakatul fitr. Ma na'lamu ahadan min ashabi nabii sallallahu alaihi wasallam akhraja nuqudan fi zakatil fitr. Kwa hiyo watu wasitoe pesa, watoe chakula kama ilivyokuja katika nasi ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, kuna wajibu wa salatul Eid. Kila mmoja lazima asali salatul Eid mwezi unapoandama, mwezi wa Shawwal, ni wajibu kila mmoja kusali salatu Eid al-Fitri, mwanamume na mwanamke, kama zilivyokuja hadithi nyingi zinazoelezea wajibu wa kusali salatu Eid al-Fitri. Baadhi ya watu manake mwezi wa Ramadhani umemalizika, sala basi, swala za Idi, swala za faradhi basi zimemalizika mpaka mwaka mwingine mwezi wa Ramadhani. Baadhi ya watu tayari wameshaazimia hivyo. Hadha ridda, hii ni kutoka katika Uislamu. Kama mtu ameazimia kwamba hata swali tena mpaka Ramadhani ijayo, ajue kwamba tayari ametoka katika Uislamu, kama alivyosema Sheikh Suleiman Ar-Ruhaili Al-Usuli hafidhahu Allah Ta'ala. Nasalu al-Mawla subhanahu wa ta'ala bi asma'il husna wa sifatihi al-ula an yaj'alana min alladhina yastami'una al-qawla fattabi'una ahsana. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.